Ni nini ilikuwa inakuuma, by the way? Because you people, you have a problem. You and your brown skin guy, nyi mko na shida ama mnapendana na musemi. You two, you have a problem. Like mpaka mnaigiza mpaka hizo deal. Do you know, guys, mpaka watoto wangu walikuwa wamekatazwa kabisa kuongea na watoto wangu. Walikuwa wamefungiwa kabisa. Do not. And you guys, you know how the closeness that Sky na Dani walikuwa na watoto wangu. You guys, you created a gap, including my kids as well. Na ni huo mwanamke ako nini, ako text. Hi guys, najua saizi kuna watoto wameona video yangu tu hivi, wako busy hapa typing, typing. Relax. Muda uko na mwingi, utaandika hiyo comment yako baadaye. Yeah. So guys, nimekaa hapa nikakumbuka I have been a foster mom in the UK for more than 5 years, yeah. And during those 5 years nimekaa na watoto wanne, yeah, four different kids. And before you become a foster mom, first of all unafanyanga a lot of training because they have to train you on how to live with those kids, unafunzwa tabia za watoi, unafunzwa basically unafunzwa everything, even how to read their minds. You learn a lot. Unafanyanga hizo courses all the time, all the time to refresh and to remind yourself, because kama kuna mtoto anaweza fanya ufungwe kwa hapa UK ni mtoto wa mtu, yeah. So you don't joke around with people's kids. Now, within the 5 years I was doing fostering, hao watoi saa zingine wanakuanga wametolewa because of so many reasons, yeah. Mzazi anaweza kukua maybe walikuwa wanakunywa, ama maybe they are not financially stable for so many reasons, eh? Mtoto anatolewa, unaletewa wewe akuwe under your care so that you can look after that child. But that one does not mean that huyo mtoto ametolewa kwa biological family completely. No, kuna zile schedule ya kwenda kumuona, kuna the biological family, like parent and grandparent and aunties and uncles. So they plan for you when you be dropping the child, ndio aende akameet up na watu wao. So during these meetings zinakuanga ni supervised. So kunakuwa na social workers, and then at the end of the meetings and everything, of course social workers ata pick up few things nini nini zenye ameambiwa, and then later on she will come and she will discuss those things with you. So saa zingine unakuta, most of the time unakuta mzazi, the biological parent to the child, maybe ali pick up some behavior, a new behavior yenye huyu mtoi alikuwa anafanya yenye hakufurahia. So ana point some behaviors. Mind you, huyo mzazi ameshindwa kukaa na hawa watoto wake, mi ndio namkalia na hawa watoto wake, but ana pick some behavior zenye hazikumfurahisha. And saa zingine unashindwa, "Ah, enyewe hii kazi ni ngumu, hii kazi ni ngumu, kukaa na mtoto wa mtu kazi ni ngumu, ni ngumu sana." And guys, guess what? Singeacha, singeacha. Do you know why? It's because I used to get paid. Hao ndio walikuwa banki yangu. That's all I was doing. And remember, I started in when? Since 2016 to around 2021, hapo ndio niliacha. But within those years when I was doing it, hata ningeambiwa aje, of course nilikuwa na comply because hawa watoto, they used to be my bank. That was the only way I was earning my living. So singeacha hata niambiwe aje, singeacha. But what am I trying to say? Najaribu kusema kukaa na mtoto wa mtu ni hard, ni hard na ni stress, na kuavoid hiyo vitu zote. Hata kama watoto ni bank, you know what? Tumemtrust na hao watoi for the last 7 months. Now within the 7 months, we cannot trust you with them again, because what you do, the gap between watoto na biological family, and when I say biological family, I mean the biological dad, which is Kanyari, and the biological grandmother, which is Betty's mom, biological aunties, which is Betty's sisters and brothers, they don't talk to those kids because of what you have told them. You've managed to manipulate those kids in the way that they don't even want to see their biological parent. Hawataki, and they want nothing to do with them. They don't even want to talk to them. And what changed? Because when Betty was alive, they used to talk to them. They used to go and see their biological father. And Tash, you and I, you know you've manipulated those kids. You know some things I could even hear you telling them, and I could question why. Why would you tell a child Such kind of thing. You know very well there is an incident happened when the kids stayed with me here in the UK, Whereby the grandmother called them and I don't want to go there. I don't want to go there. What I'm saying is, kukaa na watoto wenyewe ni difficult. And with the other mama wa Texas, having a reason kusema ati Betty hakuwa close to her family, na kama angekuwa close to her family, mbona alituma mtoto wake kwangu hapa US badala amtume kwa nini kwa wazazi wake? Like, it's a matter of common sense. Huu mwanamke wewe, it's just a common sense. Mama ya Betty alikuwa live in, so angeletewa mtoto aje akae na mtoto akiwa live in. Sister yake sasa ndio alikuwa anajenga mansion yake Kenya na alikuwa busy na shift zake anyway, na tena yeye hakuwa na mtoto na alikuwa almost kama mgeni huko America. Wewe as a friend ndio ulikuwa the easiest way kukaa na huyo mtoto because hata wewe mwenyewe uko na mtoto mdogo, so the only option was huyu mtoto akuja basi akae na wewe, and because you are her friend, I mean, why not? Why not? But sasa that one cannot give you a reason kusema ati, oh, hata Betty hakuwa na trust hao watu wao, angekuwa na wa trust angepeleka huo mtoto kwao. It's common sense. Na wanda nilisema wewe unalalanga na side moja kama panga. Mkoma na mweno metafanga, because tell me why you cannot reason that way. Wewe tu ndio ulikuwa the solution. You are a friend na uko na mtoto mdogo, ukipeleka huu shule, hata mwingine unaweza kumpeleka shule. Eh? Ule mwingine ako busy, hana mtoto, ni mgeni, mwingine ako live in. But that one does not mean that the connection. Sasa Betty hakuwa na good connection na familia yao, yet Betty alikuwa ameandikisha mamake vitu kama zote, properties zote kama next of kin, na kama hataki mama yake. We mama, uko na kasoro, uko na kasoro. I'm telling you. In fact, we need to kuchunguza kama you also struggling in your marriage, because if this is kind of a reasoning that you reason, we really need to help you out. Kama uko na problem, inua mkono, tutakuchanua, man. Now, I'm so angry, by the way. I'm so angry because you are a woman. Na wewe ndio unashikilia mwanaume ukijua tu huyu mwanaume hata wewe mwenyewe humjui vizuri. Okay, najua alikuwa anakuja kulala kwako after her, you know, whatever it is, anakuja anakaa kwako, anaongea kwako, but that one does not mean that you know that man. Saa zingine mwanaume hata mwenye unakaa naye kwa nyumba kama husband, you think you know them but you don't know them. Tabia zenyewe zinakwambia this is a red flag, this is a dangerous, lakini you don't want to see that. You don't want to see that. So I normally say wewe ni problem kubwa. And the other thing is, na hiyo kitu by the hiyo kitu kwanza ndio ilinikasirisha of everything. Uliambia watoto au watoto wasiongee na watoto wangu. Eh? Ni nini ilikuwa inakuuma, by the way? Because you people, you have a problem. You and your brown skin guy, nyi mko na shida ama mnapendana na musemi. You two, you have a problem. Like mpaka mnaingiza mpaka hizo deal. Do you know, guys, mpaka watoto wangu walikuwa wamekatazwa kabisa kuongea na watoto wangu. Walikuwa wamefungiwa kabisa. Do not. And you guys, you know how the closeness that Sky na Dani walikuwa na watoto wangu. You guys, you created a gap, including my kids as well. Na ni huo mwanamke ako nini, ako Texas. Can you imagine? Wakiwa na huo brown skin. Anyway, to cut the long story short, so that I can also give you time to comment, is kesho ndio anyway the judgment we are waiting. But the thing is, watoto sasa warudishwe kwa biological family, right? I'm done. Let me give you chance to make your comment. Love you. Now you can comment. Now comment. Comment.